Sasa dada, wajua ndipo mimi mwenzako pia ili shati ndipo lanchokesha ndipo. Si huko kuna nguo, mbona ninunulie nguo dada?
Na ndugu yangu, wewe ulikuja na mifuko mingi.
Ah, wewe si ulikula mabombonda, ukala mahindi, miogo.
Mm. Mm. Mm.
Haya, hiyo mifuko ilikuwa nini na nini hivi?
No, au sijali kakangu, sielewa tena sahii hapa hali ngumu kama unavyoona. Shemegi yako ndo amefutwa kazi sahii mwezi wa 6.
Ah, ndio maana huwa namuona hapa anatembea tembea maskini.
Mm. Sasa hii hali yake mbaya, na mimi kumwambia itakuwa ngumu. Kama hapa nyumbani tumeuza mafriji, ma microwave tukakulipia wewe dhamana. Sasa uko hapa.
Ah, lakini mlinisaidia. Ya kwa hivyo mliuza ile friji na ile
Mm. Sasa wewe nivumilie, nikipata pesa nitakununulia ndugu yangu.
microwave ni ile ambayo ilikuwa inanguruma alafu inafanya alafu iko moto.
Na hiyo hiyo.
Ah, pole dada, lakini mlinisaidia.
Oh. We shemegi, naona vitu imo ndani, mnaona friji taiwe ambavyo unaguza vyombo vya kaka iba uchimwikira yu mweneno amba dhamana.
Kwani wewe Beka, shida yako ni nini?
Yani iba shemegi iba ndani vitu vinapungua ambavyo unaviunguza vunguza uwe ndio mtia yeyo kaka umaskini. Ule unelewa mumrume wevyo sana shida vitu kuvi mara kuviguza tu uchimsaidia yu mtu mchafu mchafu hiyo.
Nikuulize swali. Beka, hapa ni kwako.
Mba kaka iba. Iba mba kaka unelewa lakini shemegi yu kaka kukubadilisha hiyo.
Mvakaka na mimi kwangu. Kakako amenioa mimi.
Huyo kaka yako bila kukozewa maji angeenda kazini?
Kukozewa maji, kukozewa maji. Uwe na kama Kiswahili kuchimanya ndio uchizituliza. Nziswa kombo kombo tu.
Matumbulo yako huyu mbona kama nchura kimepindika.
Achana naye huyu, ana wazimu saa zingine ndugu yangu.
Ah,
Mnamfilisi kaka kya Mungu tona.
Hebu toka hapa, toka tafadhali Beka.
Kwani sichuke chudunari chisuke we vyako we.
siondoke basi. Huyu dada. Haya, kaa wewe ni dada yako. Na kuna unajipendekeza.
Ah.
Ana wivu.
Kwani kuuka bano. Nzishatiriro kwariro twa vingozi mru mtunze.
Beka, nitakuja kukupiga na huyu ndugu yangu Beka.
Kwenda zako.
Beka wewe.
Ya kaka maskini tu.
Kichwa chako cha kufura kambe mbaluni.
Nakwambia ukilala hiyo masikio yako na yatatata na wembe.
Achana naye, achana naye. Sasa ndio hivyo ndio kukwambia ndugu yangu.
Sio na wasiwasi, Mungu ataleta.
Wenyewe wenyewe, odi.
Oh. Karibu.
Amjambo hapa.
Hatujambo.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam. Karibu.
Asante. Dada, nilikuwa nauliza kazi ya kufua.
Kwa hiyo wewe wafua.
Ndiyo,
Wafua na pesa ngapi?
600 tu.
Hiyo 600 mimi sina. Nguo nazo kweli uko ndani lakini 600 sina.
Dada, tuna nyumba nzuri jamani,
Ah! Kwa hiyo ukiona nyumba nzuri ndo kumaanisha niwe na pesa.
si ndio? Una pesa ndio bora ukajenga ino nyumba,
Hebu acha mambo yako. Kwa hiyo mkikaa huko nini vibarazani huko huwa mwadanganyana. Mwambao watu wenye nyumba nzuri ndo wanaokula vizuri, wana pesa, wana kila kitu.
si ndio? Ninavyojua mimi hivyo.
Ah, sina pesa. Nala omena kuanzia Januari to December nala omena, sina pesa. Kama utachukua 300 chukua.
Sawa, nipe nikufulia, kuna shida. Dada, si mumeo yule,
Wewe naifata lako. Nikuja kufua ama nikuja kuangalia mambo ya watu?
lakini si mumeo kampokee.
Eh, koma. Ongea hatari kama mtu wa remote.
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Salamu.
Salamu yaitikia mgeni huyo upo kwa mara nyingi.
Kwema.
Mbona unipokee sasa?
Nipe. Anda zako ndani shakupokea.
Haya, karibu dada.
Asante.
Nisente nkwako hapa. Kwako. Una hata aibu. Naenda kule ndani kakuchukulia nguo na ukae hapo hapo usitoke. Sitaki kuona kwa nyanya, nishakuona wewe. Wewe si mtu mzuri. Vipi?
Poa mke wangu, umeshindaje?
Ah. Hiyo pesa ya harusini vipi?
Mke wangu, lakini mbona tabia zako zimebadilika tokea mimi nisimamishwe kazi? Ha?
Mimi naongelea mambo ya maana kisha nafaa kwenda harusini. Sijachorwa, sijafanya kitu chochote, na mambo ya kubadilika. Sana nabadilika na kwa green ama na kwa orange.
Sawa, tufanye mazungumzo mafupi. Ule mfuko niliokupatia uko wapi?
Sasa mimi nizunguke na mambo na nyumba nzima, kila mtu ajue kwamba nabeba omena na wachoko huko.
Mke wangu apenda kudharau vitu. Sasa kama kila siku naja na omena, wajuaje leo nimekuja na kitu tofauti?
Nishakuzoea bwana.
Sasa ule mfuko mimi ninakwambia asubuhi naenda kufuatilia dili yangu. Dili yangu nimefaulu, nimepata zile 500,000, nikasema hizi 200,000 namwekea mke wangu kwenye huu mfuko. Ule mfuko mke wangu una pesa ule.
Na mume wangu bwana una masiara, unajua mimi sitaki masiara, mimi nina hasira.
Haki ya Mungu mke wangu nimekuwekea 200,000 kwenye ule mfuko.
Uko sure?
Kauchukue uangalie wewe mwenyewe.
Naja. Mume wangu. Uko sure? Ule mfuko ulikuwa na 200,000 sio omena?
Mke wangu mimi ninakuwekea nakwambia, lakini mimi nishakufanya masiara mke wangu.
Ah, mume wangu.
Kuna nini?
200,000.
Kuna nini bwana?
Sioni mfuko.
Yule mwenzako ulikuwa mkaa naye ni nani yako?
Simjui mimi, simjui nilikuwa kuja kufua mume wangu.
Sasa mke wangu, kwa nini umeuacha mfuko pale? Wale mimi ninakuwekea zile pesa mule ndani.
Sio omena mume wangu. 200,000. Na mtu wapi mume wangu uko sure hujatoka nazo, hujafanya mazingaombwe ukaja nazo huku ndani mume wangu.
Mimi mke wangu ninakukabidhi kukuona tu utafanya nini, lakini kumbe hata mfuko kuangalia umemwaga.
Mimi ngoja mume wangu. Sasa 200,000 mume wangu.
Twende tukafuata. Kwa hiyo umjui kabisa yule.
Simjui mimi Mungu.
Ewe.
iPhone Pro Max ya 14 mume wangu mimi 200,000. Harusini. Mume wangu, lakini mbona sasa usingeniambia kwa kwamba 200,000, mbona usingeniambia hapo hapo?